Tu hata kama wewe ni mchezaji sasa hivi, wewe Libya wanakutaka, Simba wanakutaka, Yanga wanakutaka, wewe unaenda wapi? Unafikiri Simba na Yanga wanaweza kukupa hela ambazo unaweza kupata nje ukiwa wewe ni mchezaji mzawa? Wanaweza kukupa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio maana wewe ulikimbia ukaona hawa watu sitaki hata kuongea nao.
Kwa sababu hela kwanza hivyo vitu.
Ni mchezaji gani wa kimataifa ambao unadhani kaja Tanzania ametupa thamani ambayo inastahili kabisa mpaka dakika hii?
Sasa hivi hayupo sasa.
Yaani sasa hivi hakuna mchezaji, wote wamekuja kama ni wafanyakazi hewa.
Sijasema hivyo. Yaani Mayele.
Mayele ndo ambaye
Nilikuwa namkubali kwa sababu ni aina ya striker ambaye yani ana vitu ambavyo mimi pia ninavyo na extra, unajua? Yaani unajua yule mshikaji katimia. Unajua nimefika sasa nimeambiwa sign free yako itakuwa hii hapa. Nakumbuka yani mimi yani hiyo hela yani sijawahi, yani wala sijawahi kutegemea Tanzania kama ningeweza kupata.
Mara nyingi naanzia pale ambapo naanza kufikiria safari. Na chochote ambacho nakifikiria ndipo ambapo kinaanza kwa kushindwa au kwa kufanikiwa. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media na 20 Story tuko nao hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, lakini pia bila kusahau Ayoma tuko nao hapa. Ni Media Day ambayo tutakuja kuzungumza hapa na wachezaji, staff na viongozi wote wa timu. Kikubwa sana leo, inawezekana hukumfuatilia sana na ni vizuri pia ukamfahamu. Anaitwa Adam Adam. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa sana. Ingawaje sasa kwa sababu ya timu ambayo iko nazo pengine watu hawajamwekea jicho kubwa sana. Kaenda kucheza mpaka nje ya nchi. Adamu Adam, mambo vipi?
Poa kaka.
Uko vizuri?
Kabisa.
Historia inatupeleka moja kwa moja kwa Adamu Adam mwaka 2021 22 kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi. Ulifanya wonders mpaka unaondoka, ulikuwa unaongoza kwa magoli 7 ukiwa mfungaji bora. Utatukumbusha hata washindani wako walikuwa ni nani kipindi hicho, ukaenda nje ya nchi na huko ilikuwaje? Tuna story nyingi sana, lakini hebu tuambie Adamu Adam ni nani kwanza kabla tujafika huko.
Adamu Adam ni Adamu Adam. Adamu Adam kama Adamu ni mchezaji sasa hivi wa Azam, japo nimecheza vilabu vingi Tanzania na Azam nilikuwa nikitumia timu B, nilikuwa nikitumia jina la Adam Soba. Baadaye nikazunguka kwenye timu hizi kucheza ligi kuu. Nakumbuka jina la Adamu Adam walikuja kunipa Tanzania Prison, na ndio timu ambayo nilianza kufanya vizuri, yani kufanya vizuri msimu wa 2018 2019. Kufanya vizuri na Prison, funga goli 11 nusu msimu ilikuwa. Nikaondoka nikaenda JKT, cheza JKT msimu wa kwanza nilifunga goli 10. Msimu unaofuata ndo nilifunga goli 7. Sasa ndio kipindi ambacho naondoka naenda Uarabuni.
Kwa maana Libya.
Libya.
Wakati unafunga goli hizo 7, ndo ulikuwa unaongoza. Unakumbuka washindani wako ambao walikuwa nakufuata au ambao mlikuwa melingana kwa magoli, nakumbuka?
Nakumbuka Dube alikuwa na goli 6, mimi nilikuwa na goli 7.
Wakati unaondoka ukujisikia vibaya kwamba naondoka hapa bwana, nitakiwa niwe top scorer pengine, yani kwa sababu moto ulikuwa umeshawaka mzee?
Nilijifikiria, yani nilikuwa nafikiria hata kule nilipokuwa nimeenda nilikuwa nafikiria kwanza nilikuwa nimefunga magoli mazuri. Yaani hata ile tuzo ya mfungaji, yani goli bora, naamini nilikuwa na uwezo wa kupata kwa sababu nilifunga magoli mazuri msimu ule. Na pia nilikuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu nilitoka kwenye goli 11 nikaja kwenye 10 kwa sababu nilipata injury. Msimu ule nilikuwa nimepona, niko vizuri, nilikuwa na goli 7 mechi 10, na alikuwa ananifuata ni Dube. Yeye alikuwa Azam, mimi nilikuwa niko JKT Tanzania.
Hebu tuambie maisha ya Libya. Moja kati ya timu kubwa kama ambavyo tunaziona Yanga na Simba hapa Tanzania, ndio timu ambazo ulienda kule. Hilo dili ulipateje? Maanake watu huyu Adamu Adam alifanyeje mpaka kupata hilo dili?
Kwanza ni watu ambao walikuwa wananisimamia. Nikimaanisha meneja wangu nilikuwa naye.
Jemedari Saidi.
Nilikuwa na Jemedari na alikuwa ananipa, yani unajua Jemedari ni mchezaji na yeye ananipa ile misingi kama mchezaji natakiwa kuaje. Unaona, nilikuwa nikimshirikisha mambo yangu mengi sana, nilikuwa nikimshirikisha kaka yule. Hata sasa hivi pia na uwezo nikipata changamoto au yani kitu chochote lazima nimshirikishe yeye, anaweza kunishauri mimi vizuri nifanye nini. Nakumbuka ilikuwa timu ya taifa, niliitwa timu ya taifa kucheza mechi za kufuzu AFCON.
Baadaye tukaenda kucheza CHAN Cameroon. Wakati natoka Cameroon nilipata mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, bana, kuna agent yupo Uturuki, ni mtu wa Moldova, ana timu ambayo inatokea huko huko Moldova, anataka niende nikafanye trial. Alimtumia video zangu, nikamwambia Jemedari, Jemedari akaongea naye. Baadaye Jemedari akaniambia ni vizuri, unatakiwa uende kwa sababu huwezi jua nini ambacho kinakuja, kwa sababu wewe always unacheza mpira ili uweze kufanikiwa, uweze kupata pesa. Kwa hiyo nikaenda kwanza Uturuki. Nikaenda Uturuki, nilifanya trial ile, nikafanikiwa, nilifanikiwa kwenye ile timu. Lakini sasa tulikubaliana kabla sijaondoka, kulikuwa kuna mandate ile ambayo ilitumwa na yule agent wa kule, alitaka 40%
Katika 100.
katika 100 alitaka 40. Kwa hiyo nilipofanikiwa, baada ya kuona ile timu inanihitaji sana, alitubadilikia, akataka hela nyingi zaidi, alifika yani mpaka anataka 60, mimi nichukue 40. Kwa hiyo watu na yule agent mwingine ambaye naye alikuwa na connection na yule kule, nilivyoongea naye akaniambia timu zipo utapata, usiwe na haraka kwa sababu ni mara kwanza umekuja, ni beta ukivumilia, huwezi jua tunaweza tukafanikiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo nikarudi, nimerudi nakumbuka tulikuwa tuna mechi JKT na Tanzania Prison, tulikuwa tunaenda kuchezea Sumbawanga. Nimefika tu Nimefika tu nikasafiri nikaenda kuungana na timu, hata nyumbani sikuenda kwa sababu kuna mechi moja afu kuna ligi inasimama, kuna gap.
Ule uwanja wa Karume ule.
Kwa hiyo ikabidi niende kuungana na wenzangu, nikafika tukacheza mechi ile, baadaye tumeondoka. Kesho yake nakumbuka, baada ya mechi kesho yake tunaondoka. Nimefika Dodoma, nakumbuka nifika Dodoma nikapokea message za mkataba pamoja na yani mikataba yangu yote pamoja na ticket ya kwenda Libya. Na maana yule agent sasa alipata timu ya Libya, umeona? Ananiambia bwana, kuna timu kubwa ambayo ndo namba moja huku Libya inakuhitaji uje ucheze, yani sio nifanye trial, niende nikacheze, yani na mkataba kabisa kanitumia. Nikaondoka, nimefika nyumbani, nilikaa kama wiki nakumbuka, nilijiandaa, nimefanya mambo yangu kila kitu nimemaliza. Baada ya ile wiki moja nikapanda ndege nikaondoka. Nimeenda Libya.
Bwana, kwa taarifa ambazo zimezipata kwamba mzigo ambao ulipatikana huko Libya haujawahi kutokea, na mwenyewe ukawa unashangaa hii ni dili kweli au?
Kwa mzigo mzigo kweli Libya ni nchi ambayo ina hela. Ila wewe sasa ndio kipindi kile inabidi uvumilie. Na uvumilivu sasa sijui aina gani, labda na wewe mwanajeshi. Umeona? Yaani kuhusu swala la hela wale hawana tatizo. Hela wanatoa hela nyingi, sio mshahara, sio sign fee. Sababu mimi nilifika yani nimefika sasa nimeambiwa sign fee yako itakuwa hii hapa. Nakumbuka yani mimi yani hiyo hela yani sijawahi, yani wala sijawahi kutegemea Tanzania kama ningeweza kupata.
Mia nayo.
Ni hela tu, lakini mimi si nilikuwa sijawahi kupata. Unajua, nishazoea JKT milioni 15 mwaka mmoja hivyo, unajua. Unajua timu zetu hizi labda umepewa sana milioni 20, unajua zile. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea hivyo, lakini sasa kuna hela fulani imetajwa, alafu agent akamwambia, akagoma. Akasema si hatusaini. Walikuwa wanataka kumsajili mkataba wa miaka 2.5. Alafu kuna kiasi cha hela ambacho amekiweka. Alafu mimi ile hela naiona nyingi.
Kwa sababu huyo ameshapita wala haiwezi kuathiri chochote. Tuseme tu ni kiasi gani.
Hapana, siwezi kusema.
Hakuna mtu anaweza kudai unajua miaka mingi imepita sasa hivi.
Sawa, hamna mtu anaweza kunidai, lakini mtu anaweza kanipigia hesabu.
Wastani ilikuwa ni zaidi ya milioni 200, si ndio?
Yaani milioni 200 ni kitu kidogo kwa Libya kukupa.
Oh, zaidi hapo kumbe.
Sijasema zaidi hapo, ila ni kitu kidogo yani Libya kufanyaje?
Kukupa.
Kukupa. Umeona? Kwa hiyo agent tena akawa anakataa ile ofa na anasema waongeze. Umeona? Baadaye wale wakasema kwa sababu wananisajili kwanza inabidi ofa iwe ile. Kwa hiyo agent akamwambia sasa sikiliza. Akakata ile ofa, akataka kuna kiasi ambacho akaniambia tuchukue hichi afu tusaini mwaka mmoja na nusu. Sio, umeelewa? Kwa sababu alinishauri, kwa sababu yule agent nilikuwa naishi naye, yeye ni Mwarabu, ni mtu wa pale pale Libya ila anaishi Uturuki. Alinishauri yani kama mdogo wake, na hata sasa hivi yani hata akitakaga wachezaji yani mimi anaweza akaangalia ukashangaa kanitumia picha labda mchezaji yuko prison au mchezaji yuko Mtibwa, anauliza huyu mchezaji vipi, namwambia mzuri hivi na hivi, na yani naishi naye kama kaka mpaka sasa hivi. Umeona?
Kwa hiyo akanishauri akaniambia kuliko tusaini miaka 2.5, inabidi tusaini hata mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu ili tuweze kutengeneza hela nyingine. Sio, unanielewa? Au tutengeneze hela nyingine sehemu nyingine. Mimi nataka ucheze ufunge goli 6 tu kwenye hii ligi. Umeona? Mimi nakufanyia mipango unaenda sehemu nyingine. Kwa mimi sasa kwa sababu yeye namsikiliza. Kwanza niliposhangaa ile hela anaikataa. Akaniuliza hivyo Tanzania wanakupa shilingi ngapi? Unajua?
Wakati unaona hela nyingi sana.
Mimi naona hela nyingi sana. Yeye akaniambia hivi Tanzania wao wanakupa shilingi ngapi? Sasa nikaona hapa nisije nikaongea nikasema hela ndogo nikaishusha nchi yangu. Unajua? Nikamwambia mimi pale napata dola 50,000. Saini free yangu nini unajua? Yaani uongo tu saa nyingine. Nikaongea uongo pale nikamdanganya dola 50,000 kwa sababu aliona nimeshangaa kile kiasi alafu yeye anakikataa. Umeona? Kwa hiyo ikabidi na mimi niseme vile. Kwa hiyo nikasaini pale nikawa nafanya mazoezi na timu vizuri. Baadaye sasa ligi inakaribia kuanza, mwalimu sasa ambaye alikuwa pale yeye ni Mtunisia, alafu na yeye alikuwa na mtu ambaye anataka kumleta, yaani alishawaambia viongozi kabla mimi sijaletwa pale, kwa sababu mimi issue yangu ilipita kwa rais moja kwa moja wa timu. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa na striker wake mwingine ambaye yeye anamtaka sasa. Umeona? Kwa hiyo pale striker wake sasa ikabidi aforce kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanya vizuri na ile timu. Kwa hiyo nguvu kubwa yani alikuwa nao nani? Mwalimu. Unajua? Kwa hiyo baadaye wakaongea viongozi pale wakasema, bwana sikiliza, kuna timu hii ya kati inabidi tumpeleke yeye kwa mkopo, yani mimi hapa niende kwa mkopo, alafu yule striker hajafanyaje ili asajiliwe ili waweze, kwa sababu idadi ilikuwa imezidi ya watu ambao wamesajiliwa. Umeona? Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda kwa mkopo, ndo nikaenda Al Wahda sasa, ambao Al Wahda ilikuwa ni timu ya kati. Unajua, yani timu ya kati, yani kama vile, kwa sababu ile Ittihad yani ndo kama Simba kule, yani ndo timu, yani timu kubwa kule Yani ndio hivyo, lakini yani kama Simba, Yanga sana ni mkubwa.
Simba au Yanga? Maana ukisema Simba pia Yanga ni mkubwa.
Mimi sijasemea ukubwa huo, yani huyu alianza huyu Yani kwa hata vile yani jinsi walivyo wale wanavaa nyekundu nini.
Okay. Okay.
Mbona kama wanacheza na Simba jana? Wale sasa wale ni kama Yanga, wale wanavaa kijani, yani kama hivyo yani, kijani yani wanabato kwa sababu zile ndio timu kubwa.
Kijani nyeupe.
Umeona?
Okay.
Pale. Kwa hiyo nikaenda kwa mkopo, lakini kukawa kuna makubaliano kwamba tukutane hata na wao mechi sichezi, yani kuna vitu vingi. Saini free sasa nikapewa na Ittihad mshahara sasa nikakubaliana na wale kule tena, nikakubaliana tena makubaliano mengine tena.
Unapewa na ambayo alishuka tena sababu timu ya kati.
Kwa sababu walishuka wale ambao wao waweze kunilipa mimi mshahara kwa sababu wao walikuwa wananitaka. Sababu waliona baadhi ya mechi kule ambazo mimi nilikuwa nacheza. Alafu mimi nilienda kipindi fulani kulikuwa kuna baridi, kwa hiyo tulikuwa tunacheza mechi saa nyingine saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wale wenyewe ndio walinitaka. Yaani alafu rais wa Ittihad na rais wa Al Wahda ni marafiki sana. Kwa hiyo alikuwa ananitaka, yani anamwambia huyu mchezaji, yani ukimwacha nipe mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo
Mpunga kule ulivyoenda ukaongeza mpunga zaidi.
wakaongeza, kwa sababu si agent yupo, yeye anaongea nao, nyinyi si mnamtaka, nyinyi mnamlipa mshahara, wanampa saini fee. Walivyokubaliana wale marais wawili. Kwa hiyo kwenye mshahara sasa ikabidi tukae tena na hao tukubaliane tena mshahara. Kwa hiyo mshahara tena tukakubaliana mwingine.
Mlima mwingine huo.
Tukakubaliana mwingine. Nikakaa, lakini sasa maisha sasa kule, yani kipindi kile da ilikuwa ni magumu kaka. Yaani nilikuwa natamani kweli kukaa. Na hata siku naondoka wenyewe walinichukua wakanipeleka mpaka migration, wakanigongea tena visa ya mwaka. Wakaniambia ni yani nikimaliza matatizo yangu, kwa sababu mimi niliwadanganya nyumbani, mamangu anaumwa, anatakiwa operation hivi na hivi. Wakaniambia tuma hela, wakanipa muda wa kujifikiria. Walinipa hela nikatuma nyumbani, lakini baadaye wakanipa muda wa kujifikiria. Mimi tena nikarudi tena lile lile wazo langu, sababu nilishaongea na agent na agent naye aliniambia hivyo hivyo, kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri kipindi kile.
Kwa maana ya machafuko
Yani kulikuwa sio, yani hamwezi kukaa ni siku mbili siku tatu, yani mkaa yani kuna ile amani, unajua kulikuwa ni yani ukitaka kupata picha nzuri zaidi angalia jana Aishi kashambuliwa na nani wasema
na maofisa na askari, yes, askari.
na askari. Sasa jiulize pale sasa hivi, jana nimeona, jana nimeangalia mechi ile, nimeona wanalinda askari. Mwanzo walikuwa wanalinda wanajeshi kaka uwanjani. Ule uwanja jana nimeuona, da umebadilika, umeutengeneza. Umeona ule uwanja kwa vile ule uwanja ulikuwa yani unajua yani kuna sehemu baadhi kwenye majukwaa kulikuwa kumeharibika sana nini, lakini umeona jana, yani unasema uwanja mpya umejengwa, lakini umeboreshwa.
Umeharibiwa haribika haribika.
Umeona, mimi nimecheza ule uwanja, jua vizuri.
Hivi sasa yale magoli 6 ambayo utakiwa ufunge, ulifunga?
Hapana, sikufunga.
Funga magoli mangapi ligi?
Nilifunga goli 2 Libya.
Goli 2, nilikuwa na assist 3.
Agent mwenyewe aliona kama umefikia malengo au ulikuwaje?
Kutokana na muda ambao nilikuwa nimeenda, ujue nilikuwa naenda kucheza raundi ya pili ile, kwa sababu niliingia dirisha dogo. Kwa hiyo sikuweza kufikisha kwanza ile idadi ya magoli. Nafikiri pia kwa matumizi ambao walinihitaji wao, waliponihitaji wao kama wao, kocha wao alihitaji mimi kunitumia kama winga, sio kama mshambuliaji namba 1.
Okay.
Unajua wakati mimi nilienda Itihadi kama mshambuliaji, kwa hiyo nilikuwa natumika kama winga nikiwa pembeni, ndio hivyo.
Wakati unaondoka kule uliacha hela nyingi sana. Hujawahi kujutia kwa nini niliziacha hizi hela?
Kujutia kupo. Yaani unajua kuna muda unafikiria, yani unafika mwisho. Unajua hela za nyingine haitoshi kwenye uhai wa mtu. Unajua mimi ni mtu ambaye yani nategemewa na familia, unajua nyuma yangu na wazazi, unajua. Alafu sehemu ambayo yani kama vile jinsi ilivyokuwa Libya mwanzo, yani ni bora yani hela ukose, lakini uwe sehemu salama ambapo ndugu zako watakupata, wakiwa wanakuhitaji unaweza kuwasaidia. Hivyo hivyo pia nilivyorudi nilipata ofa nyingine tena. Huyo agent alikuja na ofa ya Bahrain, lakini akaniambia Bahrain ni kisiwa.
Bahrain nchi gani? Bahrain
Umeona?
Kisiwa kiko kwa sehemu gani?
Bahrain kinaitwa hivyo hivyo Bahrain.
Hapa pa Afrika au?
Ni Afrika, sijui kama ni Afrika, sijui.
Au Asia?
Nadhani Asia, nadhani Asia.
Okay.
Ilikuja ofa, lakini ofa ilipokuja sana mshahara ulikuwa ni size fulani ambayo Tanzania naweza nikapata yani karibia. Sio, unaelewa? Alafu sasa ukiangalia na ukiwa nje kwa mfano kuna yale makato, alafu makato yao ni makubwa tofauti na nyumbani.
Kodi.
Ukifikiria yeye kodi na nini, yani zile hela kwanza. Alafu nilikuwa naenda miezi 4. Nilikuwa naenda kucheza ligi kwa miezi 4. Kwa hiyo nikashauriana na wakala wangu nikamwambia kuliko sasa nije nicheze miezi 4, ni bora nikae Tanzania nicheze at least miezi 6. Umeona, niendelee kucheza miezi 6 huku unaendelea kumtafutia timu nyingine, kwa sababu huo mshahara pia wanaonipa Tanzania mimi napata huu hapa. Umeona? Napata huu hapa. Kwa hiyo mwenyewe alivyoangalia akaniambia kweli, sababu unaweza ukaja huku ukacheza lakini ukarudi nyumbani yani kama vile umeenda sokoni yani. Unajua yani kama vile umeenda kutalii tu sehemu na kurudi. Umeona? Kwa hiyo nikabaki nikaenda JKT, nikaenda nani polisi Tanzania. Nikacheza Polisi Tanzania msimu mzima. Nimetoka polisi nikaenda Mtibwa. Kutoka Mtibwa nimeenda EF dirisha dogo. Baada ya hapo nimetoka EF nilikuwa nyumbani kidogo. Ligi imekuja kuanza msimu ulioisha, nimesaini Mashujaa. Nimecheza Mashujaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu amenijalia nimeweza kurudi nyumbani.
Wakati bado hatujaligusa la Mashujaa ambalo pia lina utata wake. Kuna kipindi Simba alikuwa anakuhitaji, Yanga alikuwa anakuhitaji, kipindi uliitwa timu ya taifa. Mazingira yalikuwaje na Simba alikuwa anataka nini? Yaani tuseme kitu gani ulishindwa kujiunga na Simba na Yanga?
Nadhani ni kwenye issue tu ya maslahi. Nishai kuongea mpaka na viongozi wa baadhi ya hizo timu nilizozitaja. Nishai kufika yani mpaka sehemu tunakaa tunaongea, lakini nadhani maslahi hayakuwa ni mazuri.
Ni ipi ambayo ilikuwa kidogo na spidi kidogo kati ya Simba na Yanga?
Wote mimi washai kunitaka kwa speed. Wote washai kunitaka kwa speed, lakini naangalia baadaye. Hata sasa hivi nimekuja Azam, kuna baadhi ya timu hapa zilikuwa zinanihitaji mimi.
Hizo baadhi ya timu ndio hutaki kutaja majina yake au shida ni nini?
Hapana, siwezi kuongelea kitu ambacho hakijakuwepo, yani hakijatokea. Sasa hivi wewe niulize kuhusu Azam nitakwambia, lakini usiniulize kuhusu vilabu vya watu wengine. Kwa sababu unaweza ukaongea kitu kwa uzuri, lakini watu wanapotafsiri tafsiri zao zinakuwa ni tofauti na wewe jinsi ulivyo ulichokiongea.
Kwamba Simba amekutaka, walikutaka nani ambao uliongea naye, mlishia vipi? Au nguvu ya Libya ilikuwa kubwa kuliko Simba na inaweza kaa shida?
Kwa haraka haraka tu, hata kama wewe ni mchezaji sasa hivi, wewe Libya wanakutaka, Simba wanakutaka, Yanga wanakutaka, wewe unaenda unafikiri Simba na Yanga wanaweza kukupa hela ambazo unaweza kupata nje ukiwa wewe ni mchezaji mzao? Wanaweza kukupa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio maana wewe ulikimbia ukaona hawa watu sitaki hata kuongea nao.
Kwa sababu hela kwanza ilikuwa ni nyingi. Hela ilikuwa nyingi kwa sababu mimi naenda kule ni professional. Umeona? Yaani naenda kule professional. Kwa hiyo naenda kutengeneza kitu kingine pia. Umeona? Hata CV yangu pia sasa hivi ukisema nimecheza Libya, nimecheza nje. Nikienda sehemu inanirahisishia, unajua?
Kwamba huyu mtu kweli yani hajaribishi.
Na ninazo clip zangu, ninazo video zangu, nao magoli yangu.
Hivi kwa nini wachezaji wa Kitanzania ukienda kuwatafuta kwenye mtandao upate details zake?
Nadhani sasa ni kwenye upande wa usimamizi. Najua wenzetu hawa wasimamizi wao wanakuwa wako active sana. Yaani wanajua kuwa brand wachezaji wao, kuwatengenezea profile, unajua. Lakini sasa sisi unakuta yani ni ile hali ya mazingira tu ya management, unajua. Ukiwa na management nzuri kila kitu chako kitakuwa sawa.
Sasa Mashujaa ukumaliza michezo kadhaa kama minne au sio mitano hivi.
Minne.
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 Shida ilikuwa ni nini? Manake pale anazungumzwa mengi sana, alafu baadaye anajiuliza Adamu Adamu yuko wapi? Ligi inaendelea, Adamu Adamu haonekani na ni mchezaji muhimu kwenye timu ya Mashujaa. Nini kilikupelekea ukaondoka wakati ligi inaendelea?
Yaani sio kwamba nilikuwa sionekani, kwa sababu viongozi wa Mashujaa wenyewe waliandika waraka ambao ulijieleza kwamba tumekaa pande zote mbili, tumekubaliana mimi na Mashujaa. Umeona, tumefikia, wamenipa asante kwa kile ambacho nimekifanya Mashujaa. Najua watu wengi wanajaji yani wao wanavyojua, lakini mimi na Mashujaa ndo tunajua.
Wanajua, lakini wanasema Adamu Adamu bwana jeuri sana, ndio maana aliwazingua, pengine alicheleweshea mshahara tu akasema bwana mimi naondoka.
Hapana. Hapana, Hapana, Mashujaa wanalipa kwa wakati. Mimi niko nyumbani, hata barua imetoka ya Mashujaa. Mbona ile barua mimi nilikuwa nimeshacheza yani mpaka tarehe sijui ngapi, na Mashujaa wamenilipa hela yangu yote, hawajanikata, hawajafanya chochote. Mimi nimeondoka Mashujaa naumwa, nimeumia.
Sasa ndio ukiumwa unaondoka hapo unajiunga na Azam.
Ngoja nikwambie, mimi nimeumia. Alafu kipindi ambacho nimeumia na matibabu ambayo nilikuwa nayapata, siwezi kucheza kwa kipindi kile mpaka ligi inaisha kaka. Sio, unanielewa? Siwezi kucheza mpaka ligi inaisha. Yaani hata ningekaa kambini hivi, ningekuwa tunakaa kila siku. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi nilichofanya, niliongea na viongozi, nakaa nao nikamwambia bwana, ndugu zangu sikiliza. Mimi pia na hapo nimeumia, lakini pia nina riski imekuja hii hapa. Umeona? Na sio moja.
Ya Azam.
Sio moja, nilionyesha zote. Umeona? Zote nilionyesha.
Basi hebu waambie watu hizo zote ni zipi na zipi?
Zipo nyingi, nyingine timu ndogo, nyingine timu kubwa.
Tuanze na timu kubwa kwanza.
Mimi siwezi kuongelea hivyo vitu.
Ni Yanga, Simba, eh?
Zipo, zipo. Yaani mimi nakwambiaje, hata sasa hivi ninazo kwenye simu yangu.
Hebu simu si kunao karibu?
Nayo, lakini siwezi kuzungumzia timu nyingine ambayo sio timu yangu.
Sawa, hebu tuone tu.
Hapana. Siwezi. Zipo ofa. Kwa hiyo mimi niliwaambia ndugu zangu, bwana, mimi nina ofa kwa sababu wale ndo timu yangu. Alafu ukiangalia mimi Mashujaa pia nimeshiriki kuiweka pale ilipobaki. Umeona? Kwa mchango mkubwa nimefanya kazi sana Mashujaa.
Hebu wakumbushe watu ni goli ngapi ambazo ulifunga mpaka msimu uliopita unaisha?
Mashujaa msimu uliofunga yani mpaka msimu unaisha goli za ligi nimefunga 7 na FA goli 2 na goli 9 hizo ambazo za mashindano ambayo tumecheza. Lakini kuna mafriend match, kuna nini hizo sihesabu.
Tupia sana.
Ehe. Lakini Mashujaa wenyewe wanajua mchango wangu, mimi pia najua mchango mkubwa wa Mashujaa umenifanya nimeweza kuja Azam. Even ningeenda Simba, ningeenda Yanga, ni Mashujaa wao ndo wamenipa backup kubwa ya kuja hapa.
Platform.
Kwa sababu nimewahi kucheza timu nyingi lakini sikuwahi kucheza Azam wala Simba wala Yanga. Lakini wao wameniwezesha kwa kitu kikubwa ambacho mimi nimekifanya na wao wameni support nimeweza kuja hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naumwa, niliongea na timu na nilirudi nyumbani kama mapumziko, niliwaonyesha kwanza ofa kwa sababu wao ndo yani unapotaka kufanya usajili kwa mfano lazima kwanza uanze na timu yako, lazima uanze na nyumbani. Kwa hiyo niliwaonyesha ili kama wao wanaweza kufika pale ambapo pengine
Kama wana mabavu ya kulipa hiyo hela au zaidi ya hapo
kama wanaweza kufika pale wanaweza kunipa kiasi fulani au kufikia labda makubaliano fulani, kwa sababu nilikuwa bado sijaongea na Mashujaa kuhusu msimu unaokuja. Kwa hiyo pia niliwaonyesha vile ili timu yangu ijue bwana anaweza Adamu akaondoka akaenda sehemu nyingine, kama wananihitaji waweze kukaa na mimi mezani tuweze kufanya, tuweze kuongea. Kwa hiyo Walinishauri wenyewe wakaniambia riski imekuja ni nzuri hivi na hivi, unajua sisi wenyewe tunakutakia kila la heri, ila usiache kwa sababu ni issue ambayo imekuja kimaisha, na wewe ni mchezaji mpira na unategemea ufanye vizuri, upate timu kubwa, labda upate pesa, unajua, ili uweze kusaidia familia yako na wengine, unajua. Kwa hiyo wakani bless, ndio maana unaona hata mimi niko nyumbani na mshahara wameniingizia Mashujaa na nimesha saini Azam. Na Mashujaa wakaniingizia mshahara kama kawaida.
Acha bwana.
Kwa sababu kama ningekuwa kuna tatizo mimi na Mashujaa hata mshahara wasingenipa. Ningekuwa akasimamishwa au kafanya, mimi sijasimamishwa, mimi nilikuwa naumwa.
Sawa. Vipi kuhusiana na Azam? Upo Azam hatuja kuona sasa kila ambacho unatakiwa ukionyeshe uwanjani. Nini ambacho kinakukwamisha kuonyesha makali yako? Ushindani au umekutana na sehemu ambapo ni heavyweight?
Hapana, sijakutana na sehemu ambayo ni heavy. Ila ni nadhani ni jambo la muda tu. Sababu tumesajiliwa wachezaji wengi. Kwa hiyo mwalimu pia anakuwa na machaguo yake. Hem, tumpe nafasi mwalimu huyu mpya amekuja, sababu na mimi tumefanya mazoezi siku 4 na yeye. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa amefanya vile vya kwake ambavyo anavyo. Kwa hiyo na imani tumpe muda mwalimu, ataona kama nitastahili, utaona kazi yangu.
Hivi mchezaji inakuwaje kwa wachezaji? Mchezaji labda alikuwa yuko benchi, alafu mwalimu mpya akatokea akaingia kwenye timu, kunakuwa na kitu gani ambacho kinabadilika kwa mchezaji?
Unajua kila mchezaji ana, yani unajua yani kwanza umeona kama hivi timu inavyosajiliwa. Kila mtu yani wale ma scouting team, labda kocha labda alisajili au viongozi walisajili, wanakuwa wanaona bwana mtu fulani ana kitu fulani, akija kwetu atatusaidia kitu fulani, unajua. Kwa hiyo vile vile pia wakishafanya ile combine, mwalimu akiwepo yeye anaangalia sasa kwenye mazoezi, unajua fanya labda mazoezi na yeye anaangalia sasa, mimi na mfumo wangu nataka striker wa design hii, tuseme labda nataka mtu ambaye anakimbia hivi au nataka striker ambaye anasimama. Yeye sasa ndo anachagua sasa, anaangalia katika lile kundi la watu ni nani ambaye anaweza kusimama au ni nani ambaye anaweza kufanya mikimbio ambayo mimi naitaka, unajua. Sasa ukiwini kwa yule mwalimu, kama wewe ulikuwa ni benchi alafu mwalimu mwingine amekuja anataka kile kitu cha yule mtu aliyokuwa benchi, ni lazima amchukue yule aliyokuwa benchi amuingize, kwa sababu ana vile vitu ambavyo yeye anafanya anavitaka. Ndio maana nakwambia tusubiri, tumpe mwalimu muda. Umeona, mimi ni mchezaji na wengine pia ni wachezaji na kila mtu ana silaha yake, unajua. Kwa hiyo tumpe mwalimu muda, huwezi jua, unaweza ukashangaa mimi nilikuwa sichezi na ni mechi mbili tu mpaka sasa hivi. Sijacheza, yani mechi za mashindano sijacheza mechi tatu nadhani. APR ile ya marudiano, ile ya hapa niliingia dakika za mwisho. Ile ya marudiano sikucheza kabisa, nilikuwa jukwaani. Hizi mbili hizi za ligi nilikuwa benchi, sijacheza. Hii hapa ya juzi ndo nimeingia. Kwa hiyo tuombe Mungu. Mimi naamini kile ambacho nilichokuwa nacho, nimekuja Azam, nataka nikionyeshe Azam na zaidi ya kile nilichokuwa nacho. Sio, unaelewa? Kile ambacho ninacho, yaani nataka nionyeshe zaidi. Kwa hiyo nitapopata nafasi nitaprove uwanjani.
E bwana, huyu ni Adamu Adamu, mmoja kati ya wachezaji ambao amezunguka kwenye timu nyingi sana. Tanzania Prison, kaenda pale Ihefu, kaenda Maji Maji, Africa Lyon, Mashujaa, Azam.
Maji Africa Lyon, Timu nyingi nyingi Tanzania, timu nyingi nimecheza.
Kilichobakia sasa ni Simba na Yanga sasa.
Ikitokea Mwenyezi Mungu ndo anapanga, unajua sisi Waislamu tunasema Mungu ndo mjuaji, Mungu ndo anajua zaidi. Kwa hiyo atapojalia mimi nitaenda kokote, kwa sababu mimi ni mchezaji. Mimi ni mchezaji, mimi kokote naenda nafanya kazi.
Una mipango baadaye hapo baada ya kumaliza shughuli yako ya uchezaji ukaja kuwa kocha?
Sina. Yaani labda nije nishawishike mbele huko, lakini sina yani mpango ya kuwa yani kocha, sijui meneja, sijui sijawahi kufikiria yani.
Baada ya kumaliza sasa unajiandaa kuwa nani? Au unaenda kulima?
Kuna vitu vingine vya kufanya. Naweza pia nikawa nalima, naweza nikawa na mifugo, unajua? Inategemea. Unajua vitu pia vinaenda na hobby. Kama mimi yani hivi unaona nacheza mpira kila siku, lakini sinaga hobby ya kuangalia mpira.
Kwa hiyo uangalie mfano mechi ya jana, juzi.
Jana nimeangalia jana. Jana nimeangalia kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ya Libya ile. Sema afu nilikuwa sina issue, yani nimetoka mazoezi sababu tulipewa mapumziko baada ya mechi. Lakini mimi nimeenda nyumbani kidogo, nimetoka nimejikimbiza kimbiza jioni. Nimerudi nyumbani sasa sina issue ya kufanya.
Vile haina faida kwa mchezaji hasa kuangalia mechi ambazo timu zingine zinacheza, haziongezeki chochote.
Zipo ambazo mimi naona ni muhimu kuangalia. Kwa mfano naenda labda kucheza sasa mechi na KMC. KMC labda anacheza kesho, mimi nitaangalia KMC wanacheza kwa sababu naenda kukutana nao, najua nini yeah.
Unaangalia ile matundu yaweza ukapita.
Lakini eti sidhani kama eti nikikaa niangalie sijui wanacheza labda Mtibwa sijui na nani, sijui Kagera, sijui wanacheza Mashujaa sijui na nani. Mimi sio hobi yangu.
Sasa huo wakati huo mechi zinaendelea, wewe unakuwa uko wapi sasa? Unafanya nini wakati ndio kazi yako ya mpira?
Nakuwa nafanya vitu vyangu vingine. Naweza nikaa nyumbani hapo hapo naangalia movie. Ukweli. Yaani unajua, ngoja nikwambie kaka. Unajua mimi nikisema hivyo kuna mtu mwingine sasa hapo ataweza kutukana, atafanyaje, unajua? Lakini unajua Mwenyezi Mungu ameumba kila mtu na hobi. Unajua? Kila mtu ana hobi yake. Yaani ana vile vitu. Ndio maana hata wewe sasa hivi nikikuuliza hivi chakula gani unakipenda, wewe unaweza kusema bana mimi napenda ugali samaki. Umeona? Lakini mtu atataka kwa nini usiseme wali yani, unajua? Mimi si yani naweza nikawa nyumbani, wanakuja marafiki zangu, wanaangalia mpira, mimi naweza nikawa nafanya shughuli nyingine, nacheza hata na watoto wangu.
Bwana, hii kitu hii inaongeza afya. Yaani sometimes mtu anakaa anacheza mpira lakini anasema sio hobi. Hasa mtu ambaye anacheza mpira mwenyewe hataki kuangalia mpira. Inafikirisha. Au kwako imekaaje hii?
Yaani kuna ngoja nikwambie kitu.
Yaani hebu jisearch mwenyewe kwanza.
Yaani kuna ndio maana nikakwambia kuna mechi mimi naweza kuangalia. Kwa mfano tunaenda kukutana na timu yoyote, lazima niangalie, yaani lazima nipate hata kipindi kimoja niangalie, nijue nini ambacho wanakosea, nini ambacho mimi nitatumia yani kwa bitu wale watu ambao nitaenda kukutana nao. So unajua? Lakini sina hobby yani ile kwa mfano wanacheza sijui eti sijui Gor Mahia sijui na nani, sijui anacheza sijui nani sijui na nani, sitaje timu nyingine.
Una mambo hayo.
Yaani ile mwanangu saa 10 unajua kuna mechi. Inabidi niangalie mechi. Sina hivyo vitu.
Ni mchezaji gani wa kimataifa ambao unadhani kaja Tanzania ametupa thamani ambayo inastahili kabisa mpaka dakika hii?
Sasa hivi hayupo sasa.
Yaani sasa hivi hakuna mchezaji, wote wamekuja kama ni wafanyakazi hewa.
Sijasema hivyo. Yaani mchezaji ambaye alikuja na mimi naona kabisa huyu mchezaji kweli katimia na nilikuwa namkubali. Yaani hata kama siwezi kusema sehemu, lakini nilikuwa namkubali. Sasa hivi hayupo. Sasa hivi wapo wachezaji ambao nawakubali, lakini sio sasa hao wa kigeni.
Okay. Hebu niambie ni nani huyu ambaye ulikuwa unamkubali sana? Na
Mayele. Mayele.
Mayele ndo ambaye
Nilikuwa namkubali kwa sababu ni aina ya striker ambaye yani ana vitu ambavyo mimi pia ninavyo na extra, unajua? Yaani unajua yule mshikaji katimia. Unajua? Yule jamani katimia. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa Mayele akiwa uwanjani nini ambacho kina, na nilikuwa namkubali yani kutoka
Kumkubali huko manake hata ukifuatilia hata mechi ambazo alikuwa anacheza kwa tamani kuona anaweza kuongezea chochote uwanjani ukimwangalia.
sijamfuatilia hivyo kumwangalia ni mechi akicheza yani mechi zake. Ila yani nilikuwa nikiona yani hata tukikutana, unajua tukikutana yani na wao saa nyingine tunaweza yani ikawa bato kubwa kwao, lakini unaona kabisa huyu mshikaji ni mchezaji, unajua? Unaona kabisa huyu mshikaji ana hatari. Yaani unajua kuna mtu yani wewe automatically wewe unaweza ukamkubali. Unajua? Anaweza akawa hata beki au akawa kipa ukamkubali. Unajua? Kwa mimi nilikuwa namkubali Mayele kwa sababu kwanza anacheza nafasi yangu, na ukiangalia katika mastrika waliokuja Tanzania ambao ni wa kigeni, unaweza ukamweka pia Mayele pia naye amefanya vizuri, kuwatoa kina Okwi nao wamefanya vizuri kwa vipindi vyao, unajua? Even Mayele pia amefanya vizuri kwa Tanzania.
Bwana, tumalize kwa kusema asante sana kwa wale ambao umefuatilia kwanza Like Media, umefuatilia 20 Stone TV ambaye tuko nao hapa, lakini pia Ayoma ambao tumeungana nao moja kwa moja hapa. Mwisho wa siku tulikuwa napiga story za kibabe kabisa na Adamu Adamu. Wengi walikuwa wanamfahamu Adamu Adamu. Huyu ndo mwamba ambaye kafikisha goli 7, akaona sehemu kuna maokoto, akaona ngoja nitembee bwana. Goli kitu gani? Top scorer kitu gani? Akaenda zake Libya, akaenda kupiga zake mpunga wa kutosha kabisa, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Mimi naitwa Rugano Isaiah, nikushukuru sana ambaye umeendelea kuwa nasi wakati wowote, lakini wakati mwingine tuwashukuru sana bodi ya ligi kupitia Media Day ambayo tulikuwa tunazungumza. Tutapata nafasi na wakati mwingine wa kuzungumza. Huyu mwamba na story nyingi sana, atatuhadithia mpaka watoto wake, mpaka mashamba yake huko Mpaka sentena lake liko barabarani sasa hivi huko, sijajua lakini ya Libya si mchezo mzee.
Hamna, hamna. Hamna, hamna kitu, hamna kitu, sina kitu mimi.
Bwana, atatuhadithia mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana.